Kuna viungo wakikwambia orodhesha huwezi kuorodhesha. Nywele za puani huwezi kuorodhesha. Lakini ukikosa nywele za puani utapata mafua kama mbuzi. Lakini huwezi kuandika, andika viungo vyako, nywele za puani unazisahau. Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi yake. Na waunga mkono wachungaji wanaombea watu wapone, naunga mkono wachungaji wanaosaidia watu wasonge mbele kiuchumi, na waunga mkono wachungaji ambao wanakwenda kuona wagonjwa, wanaosaidia yatima. Na haiwezekani kumaliza yatima yote kwa wachungaji tu wakawamaliza yatima wote wakaona wagonjwa wote. Tunafanya kwa sehemu.
Naitwa IZ wa Kitenge, rais wa Vibenten Tanzania nzima. Natazama Maks Media. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, au sio?
Na mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Maks Media, kama kawaida kazi yetu kubwa ni kukuletea taarifa na matukio mbalimbali, lakini siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na mchungaji wetu bwana. Huyu ndo baba yetu wa kiroho ambaye anasababisha familia, jamii iweze kufata mwongozo ambao kama vile ambavyo unatakiwa. Tupo naye hapa kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu, lakini pia nadhani leo ana t-shirt kali kabisa, anakuambia changia damu okoa maisha ya mama na mtoto. Mzee, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo kwema?
Kwema sana, maisha mazuri tu.
Anachangia damu. Umechangia kweli?
Leo ni siku hii ya kuchangia damu maeneo haya ya Mivumoni, kata ya Wazo, na tumeandaa hii hamasa ya kuchangia damu salama. Changia damu okoa maisha ya mama na mtoto. Tupo na dada Seti, Angela Seti, na alikuwepo mganga mkuu wa mkoa Rashid Saidi Mfaume, alikuwepo na mwenyekiti wa wenyeviti wa serikali ya mtaa Kinondoni. Tulikuwa na wadau wengi na Damu Salama Muhimbili na vyombo vya habari mbalimbali kuhamasisha wananchi kuchangia damu. Maana damu huwezi kutengeneza kwenye kiwanda chochote, damu inachangiwa kwa ajili ya wengine. Na tunataka tuandae hiyo hamasa, watu wajue, wakumbuke kuchangia damu. Wako watu wanapoteza maisha kukosa damu hospitalini. Na hospitali wakati mwingine wanasema hawana damu. Ni kweli watu hawachangii, hakuna kiwanda cha kutengeneza damu. Kwa hiyo sisi tujitoe kuchangia damu, na sisi tumehamasisha watu na tutaendelea Dar es Salaam nzima hii na maeneo mengine kuhamasisha watu kwenye vyombo vya habari, lakini pia kwenye nyumba za ibada, wachungaji na wengine kwenye nyumba za ibada wahamasishe namna watu wanavyoweza kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wengine. Tumeumbwa kwa ajili ya wengine, kuchangia damu ni sadaka kwa sisi wa Kristo, lakini pia kuchangia damu ni kutia moyo wengine na utu, maisha ya utu. Ndio maana nimevaa t-shirt changia damu.
Okay, naona unaendeleza ule mwendelezo kama ambavyo ni mtumishi. Hii imekujaje? Imekuja tu kwa vile wewe ni mtumishi au umekuja tu kwa sababu una uchungu na maisha ya Watanzania?
Mimi pia ni mzazi, mimi pia ni mwanadamu, nawezekana na mimi pia siku moja nikawa sina damu pia. Yote inaweza kutokea kwenye maisha. Kwa hiyo mimi ni mzazi, lakini mimi pia ni mchungaji, kiongozi wa imani. Hawa watu wote waumini ni watu wetu hao. Kazi tumepungukiwa na mtu wa maana hujui. Hawezi akajenga kanisa, hawezi kujenga nchi, hawezekani kuwa na nguvu kazi kama watu wanaumwa na wana upungufu wa damu. Kwa hiyo nimebeba kama kiongozi wa imani, kama mzazi, lakini kama Mtanzania mzalendo, na pia kama mwenye utu ndani yake. Kwa hiyo lazima tuwe na utu wa kusaidia wengine. Kwa hiyo watu wale ambao wamekosa damu, sikana kwamba walitaka wakose damu, wale waliopata ajali au kina mama wanapojifungua wanapoteza damu nyingi, sikana kwamba walihitaji, ni matokeo tu kwenye ile hali ya kumleta mtu duniani, katika hali ya wema pia kuzaa mtu anahatarisha maisha kufa na kupona. Kama amepungukiwa damu, wengine tumsaidie, tumuunge mkono, tumpongeze. Kumpongeza kwetu kumuongezea damu. Hatuwezi kumlipa ujue kutoka kwa damu yake, hatuwezi kumlipa kumleta mtu duniani, tunamlipa hivyo. Wakati mwingine tunampa asante, ni si kutoa damu, hapa aongezewe damu, asonge mbele. Watoto waongezewe damu, wanaopata ajali waongezewe damu. Hakuna mtu anayepanga kupata ajali. Kwa hiyo wakati mwingine kwenye utu, lakini pia mzalendo, lakini kiongozi wa ibada, kiongozi wa dini, hao watu wote ni wa kwetu, pia tunawataka tuwahubirie wakiwa na afya njema, watubu hapa, wamwamini Mungu, waende mbinguni. Lakini pia waishi maisha mazuri hapa duniani wakiwa na afya njema. Lakini pia mimi mzazi, pia utu na uzalendo wa nchi hii, kwamba hata kama sina damu haiwezi kukanunua mahali madukani, haipo, lazima tuchangie. Kwa hiyo tuwasaidie wenzetu ambao wanapita kwenye changamoto ya kukosa damu.
Wakikuangalia mzee, lakini bado unatoa hamasa ya kuchangia damu. Wakiangalia umri na vile vitu ambavyo unavifanya, wanaamini kwamba kuna taifa fulani hivi linaokoka kutoka kwako. Kitu gani ambacho unajivunia hadi hivi sasa hivi, kwa sababu kuna mambo mengi sana huenda umeyafanya?
Mimi najivunia kwanza kwa ajili ya serikali ambayo imetoa uhuru wa watu kufanya mambo ya kijamii, kuunga mkono serikali yetu pale ambapo Serikali inatuachia huru kuwaunga mkono katika mambo mbalimbali ya kijamii. Hapo nafurahi, najivunia pia. Lakini pia kama vile mganga mkuu wa mkoa najivunia namna ambavyo alivyokuwa na ungwana na ustaarabu na kutusikiliza. Lakini pia kushiriki, alikuwepo tangu tunaanza hamasa hii ya uchangiaji wa damu salama, yupo pamoja nasi. Kwa hiyo najivunia viongozi kwanza ambao na nchi yetu kwamba kuna uhuru huo, kuna amani, lakini pia wananchi wameamka. Pia najivunia wananchi wameamka, wanatengeneza ule undugu kama Watanzania. Ukitoa damu sio kwamba anapata mtu wa imani yangu, mtu yote anaweza kuongezwa damu. Na hiyo ni picha ya undugu kama Tanzania moja. Kama watu wanaopendana, kama watu wanaojali maisha ya wengine. Kujali maisha ya wengine wakati mwingine kama ibada, unajua. Huwezi kumpenda Mungu usiyemuona, alafu ndugu yako unayemuona unamchukia. Haiwezekani. Ibada ya kwanza tupendane wenyewe. Kwa hiyo mimi najivunia na nchi hii, najivunia na wananchi wa Tanzania, hata waliokuja leo kuchangia damu najivunia. Najivunia viongozi wa nyumba za ibada ambao wanatoa hamasa, najivunia na vijana wa nchi hii. Ndio vijana hapa wamekuja wametoa damu. Wengine ndugu zangu, wajomba zangu wamekuja wametoa damu, wakina Godi Mbela hapa wametoa damu. Kwa hiyo najivunia kwamba kuna mwamko tayari. Serikali imeruhusu watu wameamka, wanajitoa kwa ajili ya hali ya kiuchumi, lakini pia kujali wengine. Hii ni jambo muhimu sana. Kutoa damu ni kujali wengine. Kwa mimi najivunia watu wameamka, vijana wako tayari kujenga nchi yao, kuwajali wengine. Lakini pia nchi yetu ina amani, mnaweza wakatoa hamasa yoyote, tunaisaidia serikali yetu. Tunaunga mkono serikali yetu. Serikali peke yake haiwezi mambo mengine haya ya damu, inapaswa sisi pia tuwaunge mkono. Tunapata changamoto mara nyingi ni sisi pia katika maisha yetu haya ya kawaida. Kwa mimi nafurahi hayo mambo ambayo kwanza tuna amani, lakini la pili serikali imetupa fursa mbalimbali. La tatu vijana wameamka leo wamekuja kutoa damu. Lakini ule upendo wa Watanzania, umoja, bila kujali damu yako inaenda kwa nani. Sisi ni Watanzania, ndio maana salamu naipenda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Damu ikitolewa haingiziwi mtu wa chama fulani au wa dini fulani. Yoyote anapewa ile damu iliyotolewa.
Kwa vile ambavyo unaonekana kwamba mchungaji umehamasisha sana uchangiaji wa damu, ni jambo zuri na ni kitu ambacho siku zote watu wanasema kwamba ukichangia damu unaokoa maisha ya mtu. Kwa upande wa wachungaji tumeona umekuwa ni mwamko mdogo sana kuhusiana na hiki, lakini baadhi ya wachungaji nao pia wamekuwa wakienda tofauti na vile maandiko ambavyo. Unawashauri nini wachungaji wenzako na pale ambapo wanakosea?
Unajua kila mtu ana mchepuo wake, hatuwezi kuwa wachungaji wote tukawa na jambo moja. Wachungaji wengine wanahamasisha kwenda kuona yatima, ndio mchepuo wao. Wengine kwenda kuona wagonjwa hospitali. Wengine tunahamasika juu ya utoaji wa damu. Kila mmoja ana nafasi yake. Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Kila mmoja akifanya kwa sehemu yake, tunafika kule ambako tunatarajia kwenda, ujue. Viungo vyote havifanyi kazi moja. Kwa hiyo wale ambao hawajahamasika na jambo hili lakini wanafanya huduma nyingine, tunawaunga mkono. Lakini pia wahamasishe, watoe elimu tu kwa waumini wao, wawe tayari, ambao wako tayari kuchangia damu. Lakini kila mmoja anafanya kazi kwa nafasi yake. Wote hatuwezi kwenda kuchangia, kutangaza kuchangia damu wote. Mwingine anaenda kuona wagonjwa. Kila mtu kwa huduma yake. Na ndio maana wakati ule wa kumega mkate siku ya Alhamisi, Bwana Yesu aliwamegea wanafunzi mkate, kila mtu kipande chake. Kila mtu ana sehemu yake ya maisha. Kila mtu ana kipande chake kujenga mwili wa Kristo. Katika viungo wakati mwingine kuna viungo wakikwambia orodhesha huwezi kuorodhesha. Nywele za puani huwezi kuorodhesha. Lakini ukikosa nywele za puani utapata mafua kama mbuzi huyu. Lakini huwezi kuandika, andika viungo vyako, nywele za puani unazisahau. Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi yake. Na waunga mkono wachungaji wanaombea watu wapone, naunga mkono wachungaji wanaosaidia watu wasonge mbele kiuchumi, na waunga mkono wachungaji ambao wanakwenda kuona wagonjwa, wanaosaidia yatima. Na haiwezekani kumaliza yatima yote kwa wachungaji tu wakawamaliza yatima wote wakaona wagonjwa wote. Tunafanya kwa sehemu na kila mtu kwa sehemu. Kwa hiyo wote hao nawaunga mkono. Lakini pia wale ambao wanahamasisha juu ya uchangiaji wa damu salama pia nawaunga mkono sana, nabarikiwa nao. Kila mmoja kwa kazi yake na nafasi yake, kila mmoja kwa karama ambayo Mungu amempa. Sote tunaungana kujenga mwili wa Kristo, haikukulijenga taifa letu la Tanzania, sote kwa pamoja, kila mmoja kwa nafasi yake na huduma yake na wito na wajibu wake, kila mmoja.
Okay, sawa. Ni umeongea vitu vingi sana, lakini pia kuna baadhi ya watu huenda wakajiuliza mchungaji amehamasisha hili hapa kutokana huenda labda kuna ndugu yake alikosa damu, au huenda labda yeye mwenyewe kuna siku ilifika akakosa damu, ndio maana ameona amekuwa na uchungu sana kuhusiana na hili.
Ndugu yangu hapa nani? Kila Mtanzania ndugu yangu, akikosa damu Mtanzania ndugu yangu. Hatufanyi kwa ajili ya ndugu yangu nilozaliwa nayo. Tunafanya kwa ajili ya Watanzania. Sisi ni Watanzania na tunapata taarifa na tunaenda hospitalini, unakuta watu wanahitaji damu, wanahitaji kuwekewa damu.
Wakati mwingine wanahangaika kwenye hospitali kupata damu, ni shida kweli. Wakati mwingine watu kuchangia, elimu ilikuwa bado, sasa hizi ndio tunaamka tunatoa elimu. Kwa hiyo natoa sio kwa ajili ya ndugu yangu tu, kila Mtanzania, sisi ni Watanzania. Na mimi napenda kusisitiza sana Utanzania kuliko ndugu, kuliko ukabila, kuliko udini. Utanzania, Mungu ametupa zawadi mama Tanzania. Dini na mambo ya ukabila unavikuta tu vimekuja, lakini Utanzania utabaki milele. Na ndio maana wanaimba Tanzania nakupenda kwa moyo wote. Haisemi kabila langu Mruguru nakupenda kwa moyo wote. Huwezi kuimba hiyo, kaimbie kwenu huko. Utanzania unatujumlisha wote. Tanzania, Tanzania nakupenda kwa moyo wote. Huwezi kusema Mruguru, Mruguru nakupenda kwa moyo wote. Haya mambo ya ukabila ni ujinga tu. Haya mambo ya udini ni ujinga. Tunataka kuiona Tanzania. Nikitoa damu, nikichangia damu kwa ajili ya Watanzania bila kujali rangi, kabila wala dini wala nafasi wala cheo. Wakati wowote mtu anaweza kuhitaji damu bila kujali kabila lake. Kwa hiyo nachangia kwa ajili ya Utanzania. Naguswa kwa ajili ya Utanzania na napenda kweli kwa ajili ya Utanzania. Zawadi ambayo Mungu ametupa. Ametupa kama zawadi na damu tumepewa kama zawadi. Hakuna ambaye ameamka au akazaliwa akasema nataka damu, mwingine akose, kama zawadi. Na Mungu akitupa karama yoyote tunawapatia wengine. Zawadi nyingine yote. Hatupo kwa ajili ya kwetu, tupo kwa ajili ya wengine. Na Biblia inaandika kwenye Rumi sura ya 15 mstari wa kwanza, imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wale wasiokuwa na nguvu, wala haipaswi kujipendeza wenyewe, maana Kristo naye hajajipendeza mwenyewe. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya wengine, hasa wa Tanzania. Tupo kwa ajili ya Tanzania. Wenzetu wamekwenda kupigana vita Uganda, wametoa damu zao, wamekufa kwa ajili ya amani ya nchi hii. Wasingeenda vijana wetu, amini angekuja mpaka angetuchinja kama kuku wa sikukuu. Lakini walikwenda kumwaga damu yao. Lakini pia wale waliopigana kwa ajili ya ukoloni, kina Kinjekitile, kina Mkwawa, wamemwaga damu yao kwa ajili yetu, kwa ajili ya nchi hii. Damu ikimwagika inatengeneza uhai, watu wengine wanapona. Ndio maana tunasema damu ya Yesu imenena mema, damu. Kwa hiyo mimi natoa kwa ajili ya, nimehamasisha ili kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya nchi yetu.